Luno kenyekha khurecognize khuri ubele busumila hata niyanyola obwami nobwefu.
Niko na furaha kubwa sana siku ya leo kusimama mbele yenu kuwakaribisha kwa boma letu, na mmeitikia kukuja. Ninasema asante na wacha Mungu awabariki. Amani moyoni mwangu, moyoni mwangu, kwa Yesu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Nataka nishukuru Mungu wakati huu ambao amenipa kufanya kazi na serikali kufika tarehe ya leo ambapo nastaafu rasmi nikisema asante kwake Mungu. Mimi nilizaliwa Mukhonje sub location, Madira location. Nikasoma Mukhonje Nursery School, nikaenda Kakoi Primary School, nikasoma mpaka standard 7, nikajoin Malava Girls, nikasoma mpaka nikamaliza kidato cha 4. Wakati nilitoka kurudi nyumbani, nikamkosa mama yangu. Nikakaa nyumbani kwa muda fulani. Nikatafuta kazi, sikuweza kupata. Nikalinda watoto wetu hao wadogo bila mmesikia mpaka mahali fulani. Wakati ndugu yangu aliporudi nyumbani, nikaamua labda nipate nyumba yangu, pengine Mungu anaweza kunijalia nipate kazi. Nikaamua kuja hii side kwa sababu niliona wamama wengi wenye wameoleka upande huu wanafanya kazi, na nikaja nikaishi hapa. Wakati niliingia hapa, niliendelea kutafuta hiyo kazi, sikuweza kupata. Nikakata matumaini. Kazi yangu ilikuwa kutengeneza mzee wangu chai asubuhi, anapotoka kwenda kazi, ninafagia, ninaosha, nashika jembe, naenda kwa shamba. Nikakosa tumaini kabisa, mpaka nikafika mahali fulani, vile dada yangu alisema, aliniambia usilime sana kwa sababu mama yetu alilima mpaka dakika ya mwisho akafa. Kwa hivyo aliniambia usilime sana, ukufe na jembe kwa mkono, hizi mama alikufa. Nikakaa kidogo, wakasema na Malava imekuwa sub county. Wakasema wamekata Isanjiro ni sub location. Nikaona mimi nakaa hapa Isanjiro. Hata kabla niamue niseme naweza kutafuta hicho kiti, nilikuwa natoka kanisani. Vile mmesikia mimi napenda kanisa sana, ama jamii yetu tunapenda kanisa. Nataka nipongeze jirani yangu Timothy Wangus, hebu simama. Huyo anakaa hapa, tunapakana tu hapa na jikoni yangu. Yeye ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuniita, akaniambia Mfyala, ndaura bakhala Isanjiro, usimame hii kiti, naona wewe ndio utasimama. Na nikamwambia wacha nijaribu. Siku nyingine tukawa tunaenda chama huko ng'ambo, tukafika kwa mzee mwingine anaitwa Windo Songoro. Tulikuwa wamama watatu. Akaniambia Mfyala, sinjire sala shino. Vole nitaenda kujaribu. Uko nini karatasi? Ende mbele nao. Nikarudi. Nika apply na Mungu akanijalia. Hii kazi karibu niponyoke. Ni kwa ajili ya mambo ambayo watu walisema kuna watu wenye hawataki wengine mazuri. Wengine wanasema hana certificate, wengine wanasema atajasoma, wengine wanasema hata hafai, wengine wanasema amezeeka. Lakini nimefanya hii kazi mpaka nimestaafu. Wakati nilipata barua ya kuenda kwa interview, Mzee Chota Mulubwa, hebu simama. Huyu na mzee mwingine Andrea Kamwan, niliwaita kwa nyumba yangu, wakanipikisha magoti, wakaniombea. Nikaenda kwa interview, nikapita. Wakasema hujapita, wakanalify. Wakarudisha mara ya pili, nikaenda kufanya. Wakati walitaka kunalify mara ya pili, ya tatu, hebu misalaba ni mchika, simama. Ni kazini yangu ambaye alisimama nami mpaka akaona mheshimiwa akamuuliza, mbona unanyima huyu mama kazi na hali amefaulu interview. Nikapata kazi, nikasema asante. Narudi hapa nyumbani. Hapa ambapo mmekaa ni boma la mzee Moses Shitanda Shabai, na hiyo nyumba ni ya Ruth Hevard Burudi ambaye anakaa na Moses. Kwa hivyo akija kule ako chini yangu, nami nikiwa hapa niko chini yake. Walitaka kunipa kitu kwa kanisa, nilikuwa nashiriki Lusumu, nikawaambia nikiwa kanisa niko chini ya Kristo Yesu na siwezi kutengwa nipewe kiti. Nilikuwa nakaa kwa bench kama watu wengine. Hata mahali nashiriki sichukui kiti nikalie kwa sababu mimi ni assistant chief. Mimi nakalia bench kama watu wengine, mimi naenda kuomba kama watu wengine, mimi naimba kama watu wengine, na nafanya kila kitu kama Mkristo ambaye anatambua Kristo na yeye pia ni mtawala. Ni mengi ningeweza kusema lakini sitayamaliza. Mostly hao abami wenye wamekuja nyuma yangu, mtu akikuja kama hajaoe nguo namwambia but mwami, hii nguo inafaa, unapiga pasi inateremka vizuri. Nimewakosoa wengi kwa njia mzuri na tunapambana nao, tunakaa hivyo. Kwa hivyo nataka nishukuru Mungu kwa hii nafasi. Nataka nishukuru wote ambao wamekuja kusherehekea pamoja nami. Hata wengi wameuliza umefikisha miaka kweli? Ni kwa sababu saishiri handi ningali kijana kidogo. Lakini serikali imeona nirudi nyumbani. Na nikirudi nyumbani wengi wamesema nisifanye kazi, wengine wamesema nifanye kazi. Uamuzi ni wa nani? Nitajua vile nitajitenga hapa, nitajua vile nitapambana, lakini niendelee maisha. Yenye mtanisaidia tu ni kuniombea Mungu anipe uzima, aniondelee magonjwa na niendelee kuishi. Mungu wa amani naweza kuwabariki.
Alifanya kazi yake muda huu tangu aanze kazi yake mpaka wakati huu amefika kustaafu, ni kwa sababu ya neema yake. Ofisi ya administration, nataka kuwashukuru sana kwa sababu ni wengi walitaka kupata nafasi ya kuhudumu kama naibu wa chief katika kata hii ya Isanjiro, lakini hawakupata nafasi. Asante kwa kupatia Ruth hiyo nafasi ya kuhudumu katika afisi hiyo. Kanisa langu la Salvation Army na makanisa mengine yote, asante kwa sababu mmesimama na Ruth spiritually, na naona kazi yake na huduma yake katika kanisa ni nzuri. Wakati wote, hasa kabisa watu wangu wa ukoo wa Abasumira, watu wangu wa ukoo wa Abashu, asante kwa support ambayo tulipata kutoka kwenu kama jamii. Wale wote ambao sijataja, asanteni sana kwa kufika siku ya leo.
Jones Shitanda, mimi ndio firstborn wa Mama Ruth na Baba Moses. Ningependa kuambia mom, congratulations. Si kila mtu hufanya kazi mpaka retirement, so it's not a privilege, it's a favor from God. So we have to thank him for that. Na karibu nyumbani, may God continue blessing you.
Mama, asante kwa kazi mzuri umefanya serikali. Muda wako umeisha kwa serikali, karibu nyumbani, pia utuhudumie jinsi umekuwa ukihudumia serikali.
Madam Ruth alikuwa anafanya kazi chini yangu na alinipatia kazi rahisi sana katika hii kazi ambayo tunafanya. Yeye alikuwa anaishi ng'ambo hii kwa hii sub location, Nikiwa chini yake, nami nikawa ng'ambo ile nikiwa overall chief. Tulipigana sana tukisaidiana na yeye, tukahakikisha kwamba Isanjiro sub location hakuna pombe hata kidogo, hakuna bangi. Na kwa sub county hii yetu Kakamega North, the only sub location yenye hakuna pombe. Watu wenye wangetaka kunywa pombe wangeenda kwa neighboring sub location. Kwa hivyo nataka kusema madam alifanya kazi vizuri sana. Tukianza na yeye, tulianzia tu pamoja, kulikuwa na pombe hapa na pale, lakini tulitumia njia ya kuita wale wenye walikuwa wanahusika. Nakumbuka hata mmoja alituambia, tafadhali wacha niuse tu stock yangu ya mwisho na niwache. Tukampatia wiki akamaliza stock yake na akawacha kabisa. Kuna yule ambaye atachaguliwa kufanya kazi mahali hapa, tafadhali uwe mtu ambaye uko straight. Hatutaki pombe ianze kuingia kwa siri ama bangi. Wale wacha wakunywaji waende wakunywe kwa neighboring, lakini wasikunywe Isanjiro sub location, because hapa tumeset the best. Wale wengine waangalie kutoka kwa Isanjiro sub location. Ukiangalia kwa hii kaunti yote ndio sub location ambayo watu wametilia maanani sana mambo ya kusoma. Isanjiro sub location watu wamesoma sana, na ni kwa sababu hatukutaka watu wale wakora wakuja kukotesha nyumba Isanjiro. Tukiona mkora fulani amekuja kukotesha, tulikuwa tunahakikisha amehama. Ndio sababu watu wamesoma sana, degree ziko hapa mingi, na ni kwa ajili ya kazi ambayo Madam Assistant Chief alifanya. Na msikuwe na wasiwasi, huyu madam ni mkulima, chakula kiko hapa tele. Yeye anahakikisha kwamba ameamka asubuhi, amefanya kazi yake before aende kwa ofisi. Utakutana naye akwambie asha supply mboga zimeenda sijui Lukusi, Kakoi, wapi. Hata mimi nikajaribu hivyo nikashindwa, nikasema hiyo sitaweza, labda nikisha retire. Sasa madam, you have now humble time, hizo mboga unaweza kupeleka Kenya mzima, kwa sababu yeye ni mkulima. Alikuwa anaamka asubuhi sana, maziwa anakamua, analima, anafanya hiyo yote. Kwa hivyo nataka kushukuru sana na nitakusihi kwamba uendelee kukaa na bidii. Mtu asikudanganye kwamba usishike jembe. Tuko na the first retired chief anatoka kule chini Mlindi. Mlindi sijui ya ako over 75 years, lakini bado mwenyewe anainama, analima na ako very strong. Unajua kulima ni exercise. Hata mimi nikiretire hiyo ndio kazi nitakuwa ninafanya. Nitatafuta shamba na nifanye hiyo kazi ili hata mimi hii mwili nipunguze kidogo. Asante sana.
Kabla hajakuwa assistant chief alikuwa mke wa bidii, mke ambaye anajua biashara, mke ambaye anaifanya kazi ya shamba lake. Amekuwa mkulima shupavu. Na hivyo hivyo hata ameenda kazi, achawacha hiyo kazi. Shameki amekuanga asubuhi kwanza anakamua maziwa yake anapeleka anauza. Kama kuna nafasi anaenda kwa shamba. Saa 4 ikifika anaingia ofisini. Kwa hivyo sali mcheni kwa labola kuri wakalukha etikasi la kunyazia ta. Shichiko inyungu tega khumaika ikananga irumurire kwa kakhaya. Ikananga basi ni inyungu itega khumaika yanala. Kwa hivyo nataka nishukuru kwa upande wa kazi ambayo anaretire siku ya leo. Amekuwa assistant chief na Fanya Isanjiro sub location imeenda mbele. Ni kwa nini niseme hivyo? Mahali tumekaa hapa, hii ni area ya Isanjiro. Alishirikiana pamoja na chief wa township wakati maneno nyumba kumi ilikuja katika Kenya hii na wakaiunga mkono. Mnapoona saa hii yeye amekuwa patron wa nyumba kumi Isanjiro sub location. Sio rahisi. Vita imekuwa katika nyumba kumi na assistant chief wengine na machifu wengine, lakini sisi township tumeenda mbele kwa sababu ya hao watu wawili. Hakuna sublocation inaweza kuungana vile Isanjiro tuliungana na tukaenda hatua ambayo tumeenda. Tulikuwa na cluster tatu mahali hapa, kulikuwa na Isanjiro A, Isanjiro B na Isanjiro C. Mkienda kila mahali amefanya bidii, kila cluster iko na mradi, kila cluster iko na mradi wake, na sisi tunasema asante. Hata unapoenda kuretire, sisi tuko pamoja na wewe, tutakukaribisha kwa mambo yetu, bado tunakutambua, bado tunakuhitaji, utushughulikie. Akiwa assistant chief amekuanga mwimbaji, amekuwa na kazi ambayo anafanya kwa kanisa na kila upande ameshikashika. Sijui kama kuna kitu itamshinda. Kwa hivyo sisi kama familia basi tunajivunia yeye, tumefurahia yeye kuwa mwanamke ambayo alikuwa wa kwanza katika jamii ya Basumira kuwa assistant chief. Na vile tata yetu amesema, labda mlango imefunguliwa kupitia kwake. Tunakupa echo.
Sub location yiyo inzaka bulamu ni kweri no sheri kweri ta ukusiakho inzaka mulamu sub location ya mulamu yakholere makasi ne mwamumanya nimwamumanya khurekula liye saa zino echanga bulakho mu sub location ya mulamu yakharukanga tawe shali kiongozi.
Nimekuja tu kusherehekea na watu wangu na kuambia Madam Ruth kuwa ana retire but she's tired, she's not tired. Sasa wakati ndio anatakana akuwe karibu na sisi, na sasa wakati alikuwa kwa ile kazi alikuwa anajificha ficha. Sasa mimi singekosa hapa. She's going to be my mobilizer. Anajua wapi mahali penye nitakana nikue, mahali nitakana nikimbia, akisikia mahali watu wananung'unika ama kuna challenges. Kwa vile anajua hii area mzuri. Siko hivyo? Nitakana nimtumie sasa, mimi nitakuja karibu karibu na yeye tufanyie kazi pamoja.
Kuna kitu tutakufundisha kwa sababu yote ambayo ulitoka nayo nyumbani na ya Moses alikuwa nayo umetimiza. Yako ni kukaa, kula na kusherekea na kulima. Usilime sana kwa sababu umeshamaliza.
Kama kweli mimi nilistaafu na ninajua kile kiko ni kwamba wafanyikazi wa serikali wengi, sijui wale wa makampuni, lakini wa serikali ni waoga wakati wanafika wakati wa kuretire, ni waoga sana, huwa hawataki hata watu wajue wamestaafu. Lakini Madam Ruth, umefanya jambo la busara sana kuleta watu wajue kwamba sasa umekamilisha kipindi chako katika huduma ya serikali. Ofisi ambayo unashikilia ni ofisi ambayo inategemewa sana katika jamii, kutoka chini kwenda juu, kufika hata kwa DCC, wanategemea ofisi sana ya Assistant Chief, na umefanya kazi hiyo kwa kujitolea.
Yeye amekuwa mfano mwema kwetu, ametuelekeza. Wakati mimi niliingia kwa administration, she was one of my advisors, na amebaki hivyo mpaka wakati ambapo ametoka. Kwa hivyo madam, nasema hongera. Si rahisi uanze vile ulianza na umalize vile umefanya nini, umemaliza. Najua ya kwamba unaporudi nyumbani kazi ni ile ile tu, umebadilisha tu, lakini yenye ulikuwa unatenda huko sasa kuja fanyia nini jamii hapa nyumbani.
Naitwa Grace Nekesa, ofisa wa social hapa Malava. Ruth, pongezi kwa kuhudumia jamii mzuri.
Kibinafsi mimi na Ruth tulikuwa darasa moja kule driving school, tuling'ang'ana kule, tulipigiwa makelele kule, tukajua kuendesha. So tunaombea tu Mungu mwaka huu ama miaka ambayo inakuja pia sisi tujikunekune na vifungu ya gari, si ndio? Kikazi Ruth ametusaidia kama idara kwa sababu huduma zetu tunapeana nyingi za mashinani, na tunajua kuwa kama jamii kwa niaba ya jamii na wale ambao sisi tunahudumia, tunashukuru kwa huduma aliyopeana na tunaombea Mungu kwa sababu anasema ukihudumia jamii vizuri unabarikiwa wewe na jamii yako.
Jina naitwa Cleophas Koech. Mimi ni Senior ACC1 Kakamega North Sub County. Nimekuja hapa kusema pongezi, kuleta pongezi ya ofisi kwa sababu tumia wananchi na ofisi yetu ya administration hapa Isanjiro, na umefanya kazi safi. Vile nimesikia watu wote wamezungumza, licha ya kwamba wamezungumza lugha ya nyumbani sikuwa nasikia, but the mood naona ni nzuri and I appreciate what you have done to the community na kutakia maisha mema, lea wajukuu, lea familia na lea jamii bado, kwa sababu haujaenda transfer, bado uko nyumbani hapa Isanjiro. Pili ni kwamba be an elder, advise the young men, the young women and those groups around you, advise them, kwa sababu ile kazi ulikuwa unafanya, you are doing it for humanity. Don't usichoke, endelea kufanya kazi safi. Umewacha kazi ya serikali, kazi ya jamii hujaiacha. Naomba endelea kufanya kushirikiana na vikundi vya jamii and specifically women groups. Naomba ukae karibu sana na wamama, kaa karibu sana na wamama wenzako, all those human groups around hii Isanjiro na sub county nzima, kaa karibu nao, be their patron, be their guide, kwa sababu you have a wide experience. Mtu ambaye amefanya kazi public service ako na lot of experience serving the community. So hiyo talanta ambayo Mungu alikupatia, hiyo kipawa ambayo ulipatia, tendea mema kazi watu wa Isanjiro area hii yote, na kanisa usiache. I'm very sure unaendanga kanisa ama uliacha ama umeretire kwenda church. Usiretire kwa kazi ya Mungu, fanyia Mungu kazi. That is, sasa uko na nafasi ya kufanya kazi, fanya Mungu kazi, fanya yako ya koma na maisha itasonga. So for my colleagues ambaye bado mko kwa administration, je, wakati utaretire una expect the public waseme nini kukuhusu? Una expect jamii iseme nini kukuhusu? Ofisi iseme nini kuhusu? Tuseme at least ameenda retire, ametusumbua sana, ama tuseme kweli umeenda, though umeenda, but will still require your services. There are those officers kwa hii kazi yetu ya serikali, hata kama mtu atakuwa ameenda retire, when there are those special assignments itakapotokea, will the government think of you? Watafikiria wewe ndio kupatie kazi.
Ni furaha sana. Wewe umejua majukumu ya kutunza mzee na kujitunza wewe mwenyewe. Huwezi kufunzwa.
Hata Ruth wakhola ekasi Isanjiro yenyene niye yibula mama Lwata. Isanjiro niye yasinjisiakho omundu wali wamalwa mpaka washola musalaba Isaya ndechale sakwoyo ekasi ya Madam Win Ruth mana parange wakholera abandu baryo ekasi banyishi nekhubulayi bwene omweshimiwa abola ari nze mbole ndi asante notya ingo tasa okholera abandu be jamii nekasi okholere likanisa okholekho nende mukunda.
Shesi nenya khubola tsendi na asante khu Madam Ruth khukasi ya wakhola indayi. Si rahisi sana okhole kazi mpaka oretire tawe. Bandu banyinji bakhairwanga khunjira, lakini eufaule.
Lobwami nomusumila kholwanyi luno kenyekha khurecognize khuri khubele busumila hata niyanyola obwami nobwefu. Abami bamuli muno mulinde obwami bulayi ne mulabulinda obwami muriena nokhweshima serikali lu shichila niwitsukhana wanza khuba nende makhuwa kandi kokhwimonyamonyanga kokhumonya serikali omanyenje ori ubere khushibi shichila efwe obwami buno khubunyola ni serikali yakho. Orio muno mwami Soita khulamukhupilanga asandi Yakhupa obwami nekhulasalanga khandi khuri nyinga yindi nikhwenyekho khandi banyala khwera okhukhutasa shichila efwe khubasonje.
Nashukuru sana. Mimi particularly nashukuru sana kwa Mungu kunipatia uwezo wa kusimama hapa na kuniongezea masiku ambayo nimeishi kwa hii dunia. Sina lingine, mimi ni kumkaribisha kwa nyumba ya wazee. Nimempatia kofia ya wazee ambayo ni kitambaa, na nimemwambia sasa, ulitembeanga na rungu, sasa utatembea na kitambaa ya kanisa, utatembea na Biblia na utatembea na jembe.
Na amefanya kazi, amemaliza akiwa bado na nguvu bila namuona. Sasa umerejuvenate yourself, wewe usifikirie umezeeka, mambo bado. Ni raha siwizira khulireta sikili kario.
Nijia akae moyoni mwangu, sina giza tena, ila mwanga pia kwa Yesu Mwokozi wangu. Amani, amani moyoni mwangu, kwa Yesu, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani moyoni mwangu, kwa Yesu, Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Sina haja tena ya kutangatanga, ndiye kiongozi wangu. Dhambi zangu zote zimeondolewa na Yesu mwanawe Mungu. Amani, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Matumaini yangu ni ya hakika katika Mwokozi wangu. Hofu zangu na hamu zimeondoka kwa kuwa ninaye Yesu. Amani, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Siogopi tena nikiitwa kufa, yu nami daima Yesu. Mlango wa mbinguni ni yeye pia, tabia kwa damu. Amani, moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.